Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho wa mafunzo haya tunatarajia kwamba uelewa wa washiriki kuhusu namna gani ya kutoa huduma kwa wateja wetu utaongezeka, lakini pia tunatarajia msongo wa mawazo wa mara kwa mara unaohusiana na kazi zetu tutaweza kuudhibiti, kwa sababu tunatoa huduma kwa watu mbalimbali, watu ambao pengine na wao baadhi yao wanatusababishia kuongezeka msongo wa mawazo. Lakini pia tutaweza kufahamu namna gani professional gatherings au mikusanyiko inayohusiana na taaluma na shughuli zetu tunatakiwa kuwaje katika maeneo kama haya. Lakini pia itasaidia kuweza kujenga nidhamu kwa kiasi kikubwa kabisa na kuheshimiana kulingana na itifaki ambazo tuko nazo kwa mujibu wa taratibu tulizonazo katika taasisi zetu. Kituo cha Mafunzo ya Sheria na Utafiti kinaamini kwamba siku mbili ni kidogo sana kuweza kufanya mafunzo kama haya, lakini tunaamini pia wasilishaji wa mada zetu pamoja na muda mfupi huu tuliopata, lakini tutajifunza kitu fulani kutoka kwao wale ambayo watakuwa watatuwasilishia, ikitiliwa maanani kwamba taaluma ni kitu ambacho kila siku ni endelevu na hakina mwisho. Kituo cha Mafunzo ya Sheria na Utafiti katika kutekeleza kazi zake itaendelea kuandaa mafunzo mengine mbalimbali katika muda uliopangwa ndani ya mwaka huu wa fedha 2023/24 ili kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake kama ilivyoelezwa na taratibu zetu. Napenda pia Mheshimiwa mgeni rasmi nichukue fursa hii kushukuru Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka kwa ujumla wake kwa ushirikiano wa karibu kabisa kwenye idara ya mafunzo ambao tunapata kuwezesha kituo kuweza kufanya kazi zake kama vile ambavyo ilijipangia kupitia mpango kazi wake wa mwaka huu wa fedha.
Itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Nimesimama kufanya kazi ndogo na imekuwa ndogo kwa sababu mkuu wa kituo cha sheria na utafiti ameshamaliza kazi, ameshatueleza lengo la uwepo wetu wa siku mbili.
Lengo kubwa ni kusimamia, ni kujenga uweledi na ufanisi katika sekta ya sheria. Sasa ndugu zangu, niwaambie kituo hichi kimejipanga vizuri na mafunzo haya ni endelevu. Tutaona mafunzo haya kwenu nyinyi wafanyakazi kwa sababu tunataka tubadilike. Hivi karibuni serikali imefanya marekebisho ya mishahara kwa taasisi ya mkurugenzi wa mashtaka na imeleta scale za mishahara za mashirika kama shirika, lakini sisi scale zile za mishahara za mashirika maana yake nini? Tumetoka katika scale zile za kiserikali. Sasa ikiwa ni shirika, sisi kazi yetu kubwa hatuzalishi bidhaa, atoa huduma. Sasa tukiwa kama ni shirika, tuna scale za mishahara ya shirika, tujipange kuwatolea huduma bora wananchi wa Zanzibar. Tutatoaje huduma bora? Kwanza ni lazima tupeane mafunzo. Nakumbuka hapo miezi mitatu nyuma kulifanyika mafunzo kama haya ya kufanya kazi kwa teamwork kwa watendaji wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Almost siku nzima tulitumia pale katika kuwekana sawa. Tukaona hii bado haitoshi, tukakiomba kituo kiandae mafunzo ya customer care, mafunzo ya utendaji na usimamizi wa maadili katika taasisi zetu za haki jinai. Wananchi wana matarajio makubwa, serikali ina matarajio makubwa kwamba tutatoa huduma bora, na tutapotoa huduma bora kwa wananchi, yale madai yetu mengine ambayo tunayataka au tunayahitaji, basi tunaweza tukafanya ushawishi mzuri, lakini tuonekane kwanza tumebadilika na tunatoa huduma nzuri kwa wananchi. Kwa nini tumechagua hapo kwenye customer care au na kwenye sehemu ya taratibu za shughuli mbalimbali katika taasisi?
Sema lengo ni kutoa huduma. Mwananchi anapokuja katika taasisi ya jinai, ujue huyo mtu kwanza amekuwa frustrated huko, ameshapata shida, na anapokuja kwetu anajua ndiyo kimbilio. Sasa tusipojua namna vya kumhudumia huyu mwananchi au tusipojua kuhudumia wale ambao tunafanya kazi nao, maana yake lile lengo la serikali halitofikiwa. Tukiwa tuna tabia za kubabaisha babaisha, nenda rudi nenda rudi nyingi, ikiwa tunatoa ahadi zisizotekelezeka, lakini ikiwa sisi wenyewe humu ndani hatusemani vizuri, hatukai vizuri, huyo mwananchi anayekuja sidhani kama atapata huduma nzuri. Lakini tunasema kwamba mafunzo haya tumeyafanya kwa lengo la kuanza kubadilisha tabia zetu za utoaji huduma kwa wananchi. Haki haiombwi. Haki haiombwi. Haki inadaiwa. Kwa hivyo mtu anapokuja kwetu sisi kudai haki, ni lazima tumpokee kwa unyenyekevu na ni lazima tumpe maneno mazuri. Hata yule ambaye tunahisi kwa namna moja ama nyingine haki anayoiona yeye kwamba ni haki haipo, basi tuna wajibu sisi kumuelewesha vizuri na kumfahamisha vizuri ili aelewe utaratibu wetu wa utendaji kazi. Lugha za vitisho, lugha za kejeli, lugha za dharau, hizi hazina nafasi tena katika ofisi yetu ya mkurugenzi wa mashtaka na katika taasisi zote za haki jinai Zanzibar. Mimi binafsi nimeshuhudia watu wanakuja wako very frustrated kwangu. Kuna wengine huambiwa sasa, huyu bwana aliwahi kumtishia mtu panga huko. Sasa unafika mtu kamtishia mtu panga kwenye lalamiko lake huko, hakutambuana kwenye taasisi nyingine huko. Sasa amekuja kwako wewe, tunahofia bora tukuwekee mtu pembeni asije akakudhuru. Lakini unajiuliza kwa nini tufikie hapo? Kama tunampokea mtu vizuri, tunampa huduma nzuri, kwa nini hatutolee kisu? Kwa nini hatutolee panga? Kwa nini hatukasirikie? Kwa nini hatutukane? Naelewa kuna baadhi ya binadamu tabia zao ndio hivyo zilivyo. Lakini mimi nikaambia, nikamtizama kwanza kwa kijana, maana mtu mmoja ambaye niliambiwa niekewe PSA Ramadhan Nasibu, kama huyu tukuwekee karibu huyu, sababu yeye kidogo ko tough. Ni true story, nakwambia ni kweli kabisa. Hiyo sikwambii ni utani, ni kweli kabisa. Na pale ofisini nimetokezea. Nikamwambia hapana, wacheni aingie. Alipoingia ndani, the way nilivyomkaribisha tumle ndani, aliniuliza, unanijua? Tushai kuonana pahala? Nikamwambia, hiyo sura yako kama naikumbuka pahala hivi, lakini kwani unaishi wapi? Nikamwambia, mimi naishi huko Mabonde Poromoko. Inawezekana basi, kwa sababu mimi Mheshimiwa Suleiman Masudi namjua, tulionana kule. Tukazungumza, tukamaliza, na mwisho dua akaniombea. Na dua akaniombea. Sasa jiulize, kilizidi nini huku akatishia panga, huku anaondoka na anakuombea dua? Jamani, kwa sababu ni lazima tufate misingi ya customer care. Nilijua yule ni mteja wangu na najua yule amekuwa frustrated, ni lazima tuwatulize, tuzungumze nao kwa heshima. Wewe kuwa wakili wa serikali hakukuondoshei chochote kujidogosha mbele ya kutoa huduma. Kuwa mtumishi wa serikali hakupunguzii chochote wewe kujidogosha mbele ya mteja wako akakuona wewe na yeye mko sawa, kwa sababu tunataka kumpa huduma bora. Lakini tabia ya kiburi hii kwa kweli itatufikisha sote hapa tutakuwa tunaogopa kazi ya prosecution.
Lakini uonevu na upendeleo. Taasisi zetu sisi tunafanya kazi na taasisi nyingine za polisi, mamlaka ya dawa za kulevya, za EKA. Lazima tuheshimiane. Kuna mambo ya msingi ni lazima tuyazingatie, kuanzia personality zetu, muonekano wetu tunavyoonekana, lakini kuzungumza kwetu, lakini kutoa maamuzi yetu na utaratibu mzima wa mazungumzo kati yetu ni lazima uwe katika muktadha wa maadili na utendaji kazi wa taasisi zetu. Kwa mara nyingine tena niwashukuru sana watendaji wa kituo na niwashukuru sana watendaji wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa mashirikiano makubwa ambayo mnanipatia katika kutekeleza majukumu yetu. Tuendelee, tusivunjike moyo. Maisha haya ni kila siku ataikuja anataka kuweka viwango bora, lakini ikifika wakati unakuta viwango vimepitwa na wakati, tunataka viwango vya mbele zaidi. Baada ya kusema hayo, ni matarajio yangu kwamba tutakuwa tulivu na tutayoyapata hapa. Mimi nitakuwepo siku zote mbili, sitofungua tu nikaondoka, kwa sababu najua kuna faida kubwa ndani yake. Tumewaleta wakufunzi wabobezi katika mambo haya, ni wabobezi lakini wana uzoefu wa kutosha, wana uzoefu wa kutosha, wamefanya kazi katika maeneo mengi katika criminal justice system. Sasa ni matumaini yangu kwamba kwa uzoefu wao doctors na Mr. Msemo ambaye tunaye, tutafaidika sana na mafunzo haya, na mwisho wa siku tutaondoka hapa tukiwa ni watu wapya kwenda kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi mafunzo haya yamefunguliwa. Asante sana.